Bana, mambo vipi mtizamaji wa Dollars TV? Katika kuelekea Kariakoo Derby tukawa tunapita maeneo mbalimbali kukusanya maoni ya mashabiki wa timu zote mbili, Simba pamoja na Yanga. Leo tupo na Blaza. Mambo vipi bro?
Salama kabisa.
Kwema?
Salama sana.
Naomba ujitambulishe kwa majina, shughuli zako na sehemu ambayo unatokea.
Kwa majina naitwa Ahmad Rashid Mzirai, mkazi wa Kigamboni kwa Ulasa. Na
Wewe ni shabiki wa timu gani labda?
Kiujumla mimi ni mshabiki wa Simba Sports Club.
Mnyama, wewe ni shabiki wa mnyama. Okay. Nitakuuliza maswali machache kuhusiana na Kariakoo Derby ambayo inakwenda kucheza tarehe 16 mwezi huu Aprili. Labda wewe kama mshabiki wa Simba umejiandaaje na matokeo?
Kiujumla matokeo nimejiandaa nayo ni mazuri, kwa sababu ukiangalia hasa ubora wa timu yangu, mnyama kama unavyomfahamu katika mechi kubwa kama hizi huwa hakopeshi kwa chochote kile. Kwa kiujumla nimejiandaa vizuri na matokeo mazuri, na nikizingatia na wachezaji ambao wapo katika form nzuri.
Na tukirudi nyuma kidogo, dabi iliyopita mliweza kupoteza dhidi ya opponent wenu. Sasa mmejipangaje labda nyinyi kama mashabiki kupokea matokeo aidha ya kushinda au kufungwa?
Ukiangalia kiujumla fomu ya wachezaji waliopo sasa hivi, ukimwangalia mtu kama John Baleke, alipo fomu yake ilivyokuwa kubwa, Kibu Dennis. Kwa kiujumla mimi na uhakika matokeo yatakuwa makubwa na ni mazuri. Angalia goli za John Baleke, goli 14 katika mechi 14, wastani wa goli moja moja katika kila mechi. Kwa hiyo kiujumla mchezo utakuwa mzuri na matokeo yatabezi kwetu. Matokeo yatakuwa kwetu.
Labda Ni mchezaji gani ambaye unajivunia kuwepo kwenye dabi au utafurahia ukimwona kwenye dabi?
John Baleke.
Na beki gani labda unaweza ukafurahia uwepo wake?
Kwa beki Shomari ilikuwa ndo sahihi zaidi kwa sababu ni mtu sahihi ambaye anaweza kututangulizia, kutoa assist, kufanya nini, vyote anaweza kumfanya. Lakini pia uwepo wa Inonga ni mzuri. Ni beki ambaye amekuwa form, amekuwa bora zaidi. Naam.
Na unamzungumzia Shomari Kapombe. Shomari Kapombe kwa kumbukumbu zangu za haraka alipata majeraha. Vipi ikitokea amekosekana kwenye dabi?
Ikitokea amekosekana, kuna wachezaji ambao tayari pia wapo form. Kwa in short, Simba ina kikosi kipana na kikubwa chenye wachezaji wenye uwezo. Kwa kivyovyote vile mechi bado ni ya kwetu.
Pengine labda naweza nikasema tuma salamu kwa watani wenzako, watani wako.
In short, mwana Jangwani mimi napenda kumwelekeza ya kwamba safari hii kafa na kafa kuanzia goli 2 na kuendelea. John Baleke anapiga goli dakika 45 kipindi cha kwanza, dakika za mwisho kabisa. Assist najua kama kawaida ya EF ile iliyotokea, Kibu Dennis alinyanyua mpira, ndivyo itavyotokea. Kwa hiyo mpira utakuwa mzuri, mwana Jangwani jiandae kufa.
Bwana, haya ni machache ambayo tulikuandalia siku ya leo. Tunashukuru sana. Chao.